Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Juma Ally aliyejenga nyumba katikati ya mpaka wa Tanzania na Kenya katika kijiji cha Jasini wilayani Mkinga mkoa wa Tanga amesema haoni tatizo nyumba yake kuwa eneo hilo. Amesema nyumba hiyo ipo katikati ya mpaka huo na baadhi ya vyumba vyake vipo upande wa Tanzania na vingine upande wa Kenya. Ameitoa kauli hiyo Alhamisi ya Februari 14 mwaka 2019, ikiwa ni siku moja baada ya naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro na naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji kutembelea kijiji hicho. Katika ziara yao hiyo, mawaziri hao walikumbana na changamoto kadhaa ikiwa ni pamoja na swala la mipaka. Katika maelezo yake, Juma amesema kuwa wao ni wakazi wa muda mrefu katika eneo hilo na hata huduma za kijamii wanazipata kutoka Kenya. Ameongeza kuwa licha ya kupata huduma hizo Kenya, lakini bado wao ni Watanzania.
Hapo uko wapi? Unafanya shughuli gani? Na imekuwaje umejenga nyumba moja upande mmoja uko Kenya, upande mmoja uko Tanzania?
Jina langu mimi naitwa Juma Ally.
Aha.
Shughuli zangu mimi zilikuwa ni za uvuvi. Lakini sasa hivi ilivyokuwa kwa muda wa miezi miwili au mwezi mmoja sasa hivi toka tuzuie kuvua, sasa hivi nipo tu. Sivui, sifanyi kazi yoyote. Unaona? Ni kwamba nipo tu.
Je, kwa upande wa shughuli za kimaendeleo unapata kwa upande wa Kenya ama Tanzania?
Sasa hivi nilikuwa mwanzo nilikuwa nikipata kwa upande wa Tanzania, lakini sasa hivi kishughuli za maendeleo napata upande wa Kenya sasa hivi. Maana ndiko ninakofanya kazi.
Labda changamoto zikoje sasa, kwa sababu wewe ni Mtanzania na
Changamoto zinazowakabili ninyi, yani hasa mkiwa mnategemea shule za Kenya, mnafanyia Kenya afu huku mnakaa Tanzania.
Hizi changamoto zinazotukabili ndio.
Kwa mfano kama za uvuvi, kipindi kile mlishia kukamata na kupelekwa shimoni kule.
Ndio.
shule kama hivyo, kwenda hospitali, hem tuambie.
Hospitali tuelekea huku Tanzania, lakini sasa hivi ndio kama hivyo kuvua sisi twavua huku. Vanga, kuna sehemu inaitwa Vanga huko ndiko tunakovua, tunakofanya kazi sisi mpaka tukapo ruhusiwa hapa sasa kufanya kazi ndio.
Sasa ndio ni changamoto gani sasa mnayokutana nayo wakati mnaenda kwa Vanga kuna nini?
Sasa hivi bado hatujaona changamoto hata moja sasa hivi, maana twavua lakini hatunyanyaswi, hatujasikia hapo kama hawa Tanzania hatuwataki waondoke. Twavua, tufanya kazi, twaja zetu.
Kule mlikokuwa mkikamatwa kipindi kile mkapelekwa shimoni, eneo lipi lile, na hivi sasa hali ikoje labda?
Watu walipokamatwa mimi nilikuwa sipo. Mimi nilikuwa ni kisiwani Pemba. Nikuja hivi makaribuni toka nije itakuwa natimiza kama mwezi wa 3 hivi toka nije hapa. Hapa nije hapa. Sasa walipokamatwa sijui kama ipelekwa, kuna sehemu nasikia ipelekwa Shimoni. Sasa sijui baadaye kuwa vipi huko. Maana nilipokuja kutoka Pemba mimi kwa washatoka. Isipokuwa vyombo vingi tu vimefaitishwa mpaka sasa bado vingine vikali vibovu. Haifanyi kazi.
Labda ni fedha.
Hapa tumia pesa yote ya Kenya tunatumia. Unapokwenda pesa ya Kenya, unapokwenda na pesa ya Kenya dukani, waambiwa nkurudishe hela gani? Wataka Kenya, wataka Tanzania. Sasa wewe mwenyewe utaangalia ile pesa vile ilivyo. Mimi nataka pesa ya Tanzania, warudishiwa Tanzania. Mimi nataka ile ile ya Kenya, warudishiwa ile ile ya Kenya. Nza bahari. Hatuna kazi nyingine, maana sisi wengine hatukusoma. Kazi yetu tutategemea baharini. Twende tukafute riziki, tupate riziki na watoto tupate tule. Kuna wengine tutasomesha, hatuna watoto, japo hatuna watoto lakini tuna watoto wa kaka zetu tuwasomesha, tuwasaidia kwenye masomo, lakini ndio sasa hivi hatuna kitu. Sasa isipokuwa tutakaporuhusiwa tu kufanya kazi hapa, tutafanya kazi vizuri, ndio tuimarishe maisha yetu.
Je, mliwahi kupata manyanyaso yoyote kutoka?
Kusema tuishi ndugu, maana sasa hivi ndio tu pamoja nao pale. Tu pamoja nao, tutafanya kazi pale pale. Tutatoka hapa saa nyingine, tutatoka saa 10 hapa tunafanya kazi kule. Tushapomaliza kufanya kazi tutarudi, hela hatunyanyaswi. Yaani kiupande wangu mimi bado sijawahi kunyanyaswa, sijawahi kushikwa nikaambiwa nkatiwa ndani au kutaabishwa. Mimi naenda baharini napishana na askari kama kawaida pale, naja zangu hapa ile haniambii kitu. Na tukishuka tutashuka kama kawaida tutaja zetu. Sasa ni kwamba wako kuna, yani kuna amani tu sasa hivi. Halafu tutoke hapa tufanye kazi, Twende kule.
Angalia huko kamera.
Unaona?
Ehe, sawa.
Ukizungumza.
Sasa
Hilo point hiyo mtuambie.
Mm.
Hebu angalia kamera huko.
kama hiyo
Usimwangalie huyo anakuuliza swali, angalia huko.
Sasa
Kama hiyo hali nyinyi hamuipendi, labda wewe unatakaje? Yaani unashauri vipi serikali yako ya Tanzania imefanyie nini kwa sababu hiyo hali hamuipendi?
Serikali yetu ya Tanzania toka ifanye juhudi, isipokuwa sisi kazi yetu kubwa kama ninavyokuambia ni uvuvi. Watu achie tufanye kazi hapa petu kwa amani, tukae tunini, maana kule ni ugenini kwa watu. Unaona? Sasa huwezi kufukuzwa penu ukaenda ugenini kwa watu. Unapofukuzwa kwenu, unapokwenda ugenini kwa watu, na vile vile lazima litakutokea tu, na kule kule utarejeshwa. Sasa ukirejeshwa kule, umetoka kwenu Tanzania umefukuzwa, na kule unapokwenda kufanya kazi ukifukuzwa, utaelekea wapi sasa? Ndipo unapoona maisha sasa ya uko hatarini ya kuzonga.
Haya. Hatarini.